Naam, hii leo ni last dance, last match ya Taifa Tanzania, Taifa Stars, mchezo ambao ni wa kuamua hatima yao pale AFCON ama pale nchini Morocco, katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa na watu wengi sana ambao wanaotazama hasa kutoka Tanzania. Hii leo mambo atakuwaje? Ni mchezo wa hatima kati ya Tanzania dhidi ya Tunisia. Damiano Haule, tutazame mchezo huu kwa ufupi sana.
Naam, ndio.
Taifa Stars, pressure ni kubwa. Tunisia pressure ni kubwa. Tunisia wanachokitaka ni alama tatu.
Ndio.
Tanzania wanachokitaka ni alama tatu. Wakati wakimaliza kuzipata hizo alama tatu, wanapiga maombi Nigeria shinde.
Ndio.
Game hii itakuwa ni ya namna gani?
Kwanza hao watu wawili mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni 2020.
Yeah. Ndio.
Mchezo wa nyumbani tulitoka nao sare. Kama unakumbuka vizuri hii mechi tuliiangalia pamoja.
Ndio. Yeah.
Goli pekee ambalo alifunga Faisal Salum ndio lilipa sare Tanzania kupata alama moja. Lakini tulivyofika kwao, mchezo wa kwanza ambao tulicheza kwao, waliweza kutufunga kwa goli moja.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia katika magoli, winning rate, sisi hatujapata pointi tatu kutoka kwao katika mechi mbili za mwisho.
Okay.
Lakini katika mechi hizo hizo mbili magoli ni machache sana ambayo yametengenezwa. Almost ni magoli matatu. Mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini. Kwa hiyo ukiangalia tu mfumo wa Tunisia, sio kwamba wana uzuri wa hivyo kwamba wanaweza kututishia amani. Ukiangalia hata mechi na Nigeria tumecheza nao. Mechi ya mwisho pia na Nigeria ni hivyo hivyo.
Yeah.
Mara ya mwisho ametufunga kwa goli moja tu. Mathalan ile nafasi ambayo aliipata Kelvin John, alikuwa anaweza kuconvert kuweza kupata goli, tunapata sare pale.
Yeah, kabisa.
Mechi ya pili Momba alikuwa pia anafunga open space ile.
Dhidi ya Uganda.
Alikuwa anafunga, yes, dhidi ya Uganda. Alikuwa na score, tunaondoka na pointi tatu, tulikuwa sasa hivi tunahesabu tuna alama 4. Tunisia huu tunakuja tunapata draw, tuna alama 5 au tunachukua hata tatu mazima. Kwa hiyo ni unaona kabisa ni vitu vichache tu ambavyo vimebakia kwa sasa hivi kuweza kuvifanyia kazi ili 2027 ambao tutakuwa host pamoja na Uganda na Kenya kuweza kuibakisha AFCON nyumbani, na inawezekana pia kuibakisha AFCON nyumbani.
Yep.
Kwa gemu hii ya leo, kutokana na statistics hizi ambazo nimetoka kuziongelea hapa si punde, nadhani kwa timu ya Taifa Stars wana uwezo mkubwa.
Yep.
Total Energies Africa Cup of Nations wamepoteza. Kwa hiyo wana historia mbaya na haya mashindano.
Okay.
Hivyo sisi tunaingia mguu mbele kidedea, tukimaanisha kwamba yes, mchezo wa kwanza tunapoteza, mchezo wa pili obviously tunapata sare, mchezo wa tatu pia huaga tunapataga sare, lakini mchezo huu naamini tunashinda.
Okay.
Charles, mchezo huu wa leo na Tunisia, Tunisia anakufa magoli mawili.
Ndio. Una uhakika kabisa hapo.
Tunashinda na tuna qualify kwa alama 4. Amini kwa alama, yes, kwa alama 4.
Hapo hapo. Hapo hapo. Stars wachezaji wake baadhi wameonekana ama wamezungumza na baadhi ya waandishi wa habari na watu wengine, wameonekana kama watu waliokata tamaa.
Ndio.
Matumaini ni madogo, japo Dismas Novatus alizungumza kwamba matumaini ni makubwa, watafanya vizuri. Hii kisaikolojia wachezaji wengine ambao walikuwa pengine walikuwa na wasiwasi hawajazungumza, wakisikia haya mambo yanaendelea huku chini chini, watajisikia vipi? Ama kisaikolojia wachezaji wajipange vipi ili kupata alama zote tatu kwenye mechi muhimu na ya maamuzi ukifungwa nyumbani?
Kwanza mpaka sasa hivi kuna timu zimeingia na alama chache sana.
Yep.
Mali ameingia na alama 3.
Kwa sare zote.
Yes, amesare zote.
Ndio.
Ni plani tu, mambo haya waga yanawezekana Charles. Mambo haya waga yanawezekana kwa sababu ukiangalia tu karata unazichanga vipi, na tumetoka kuzungumza takriban mwezi sasa tukiwa tunaisi Taifa Stars kuchanga karata zake vizuri katika gemu ya kwanza, gemu ya pili na mpaka gemu ya tatu.
Kabisa.
Tournament hizi hazikupi room kubwa ya kucheza michezo home and away. Mechi tatu umemaliza, umeshinda, umefungwa, unarudi nyumbani.
Yep.
Umequalify basi unaenda next stage. Kwangu mimi nilitegemea Taifa Stars mechi ya kwanza na Nigeria apate sare.
Aha.
Uganda amfunge. Ziwe 4. Atulie tu hapo. Morocco ameingia katika hatua ya 16 bora akiwa mwenyeji wa mashindano haya kwa kishindo kikubwa sana.
Yeah.
Amemaliza mchezo akiwa na alama 7. Ameshinda 2, amedraw 1.
Amedraw moja hapo.
Sio? Na akiwa na magoli mengi zaidi, akiwa na magoli pia 7. Amepata magoli ma Yes.
Matatu kwa Zambia.
Akapata magoli mawili, magoli 6. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mipango ambayo watu wamekuwa wameiweka. Kwa hiyo kwa timu yetu nadhani kwa siku ya leo na pia kwa maneno ambayo yanaendelea, wasikate tamaa. Wakiingia uwanjani lao liwe hili moja. Ukipata open place, ukipata open space, Ukipata open space itumie vizuri. Kama una uwezo wa kutoa pasi, toa pasi.
Okay.
Una uwezo wa kufunga, umeona kabisa hapa mimi dhahiri shahiri naweza nika score. Score. Tunaangalia taifa, angalia umebeba bendera ya timu ya Taifa Stars. Usiangalie kwamba wewe umaarufu wako. No. Toa nafasi kwa mwenzako aweze kutumia nafasi hiyo kuweza kupata ushindi. Leo tunahitaji alama tatu tu, hatuhitaji hata sare.
Bana, shukrani sana.
Poa poa.
Leo tunahitaji alama tatu tu, ni maneno ya Damian Haule, mchambuzi wa masuala ya kabumbu ambaye tuko naye hapa na tumezungumza mengi. Kila la heri Taifa Stars, kwa sababu hii leo ni mechi ya maamuzi makubwa. Mmoja lazima arudi nyumbani. Kama Stars watashinda, basi watakuwa na uwezekano ambapo wataiombea Nigeria ipate ushindi pia. Kwa niaba ya wenzangu tu hapa, mchambuzi Damian Haule, lakini nyuma ya kamera Nathaniel Majani. Mimi ni Charles Fabian. Hadi wakati mwingine, kila lenye heri Taifa Stars.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.